Katika eneo la migogoro ya ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitoe taarifa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwamba serikali imekuwa inafanya hatua nyingi sana za kuhakikisha kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro baina ya vijiji vyetu, lakini migogoro juu ya matumizi ya ardhi yameendelea kushughulikiwa. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya mawaziri wanane imeendelea kufanya kazi kama ambavyo imeelezwa katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Lakini pamoja na hilo pia yamefanyika mabadiliko ya sheria, lakini yako maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais juu ya jinsi gani migogoro hii inakwenda kutatuliwa ili wananchi na amani na utulivu vipate kurudi katika maeneo yetu. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kufanya ziara za mara kwa mara, na katika kufanya hivyo migogoro mingi imetatuliwa. Lakini kwa upekee kabisa nataka niwahakikishie ndugu wajumbe au wabunge kwamba migogoro ile ambayo imetajwa katika mjadala wetu, kwa mfano ule wa Efata kule Rukwa, nataka niwahakikishieni waheshimiwa wabunge kwamba kilio chenu, sauti yenu imesikika sio tu ndani ya bunge, lakini hata kwa wananchi wetu katika eneo la Rukwa. Maelekezo ya wizara yalishatolewa.